Mambo vipi mtazamaji wa Mashwishwi TV? Ebana, ukizungumzia soka la kwetu Tanzania basi huwezi kuacha kuzungumza kuhusu wachambuzi wetu, wachambuzi ambao wamekuwa wakichambua mpira katika vituo vikubwa vya redio na TV, ambapo wamekuwa kama vioo vya jamii, kwa maana kile wanachokizungumza basi watu wengi huwa wanakichukua na kukifanyia kazi. Oscar Oscar, mmoja kati ya mchambuzi wa soka hapa nchini, ameweza kuandika maneno ambayo yameweza kushambuliwa na mashabiki wa Young African. Amewachokoza wenyewe bana. Kaweza kuandika kufungwa Singida analalamika Yanga, only in TZ, akaweka mshangao. Lakini sasa tukija kwenye upande wa maoni ya mashabiki wa Young African utachoka sana. Kwanza tukisoma maoni ya mashabiki wa Young African, acha uzwazwa, goli la Singida lile ni halali. Mwingine akasema na pale Yanga analalamika zaidi Mkapa Priva mwenye mwanya kama Mwajuma. Mwingine anasema kwa kubebwa Kwendra. Mwingine akasema zungumzia uchambuzi wa mechi sio mikomedi kila siku. Mwingine akasema nyuma mwiko wamebaki wakijisonya sonya tu. Mjane anatapeliwa mali za urithi na ndugu wa mume. Mwingine anakuambia hili zwazwa nalo linasemaje, ina maana halijui kama lile lilikuwa ni goli halali. Mwingine akasema hakishindikani kitu hii nchi. Mwingine akasema too much mbeleko. Mwingine akasema tuko mwingine akasema leo tulikuwa tunacheza na timu mbili bro, kwani hujui? Mwingine akasema Yanga ni kikundi cha wahuni tu kama wajinga. Mwingine akasema goli la ushindi lililokataliwa hujaliona. Mwingine akasema Simbeleko FC. Mwingine akasema mambo ya ajabu, aibu kabisa. Mwingine akasema tunasoma. Mwingine akasema kikubwa pointi 3 tunazo, nyingine mbwembwe hizo. Umeona namna ambavyo mashabiki wa Young African hawana dogo, wanamshambulia huyu jamaa baada ya kuwahusisha kwenye kipigo cha Singida Big Stars, kipigo ambacho kimetafasiriwa na baadhi ya wachambuzi kama ni kipigo feki kwa maana ya magori ya offside na goli lilokataliwa Singida, goli lililokuwa wazi kabisa. Mtazamaji wa Mashwishwi TV, wewe unazungumzaje kuhusu huyu mwamba Oscar Oscar? Kwenye uchambuzi wake anakuambia timu inayofungwa na Simba basi anayelalamika ni Young Africa. Tuandikie kwenye upande wa maoni mtu wangu, na unakuwa umetisha sana kama ukisubscribe, lakini pia Instagram tunapatikana kama Mashwishwi_TZ. Naitwa Birari, ripota wako wa Mashwishwi TV, the brand of East Africa.